Kiteto, Lesweti pamoja na Sunya, nafikiri ndio wanaoongoza kiwilaya. Kiteto nafikiri ni kwa mara ya kwanza Kiteto Sekondari kutoa 1.7, si ndio? Na uzuri aliyepata 1.7 ni mwanamke. Kwa hiyo amewakilisha vizuri, nafikiri kuna kila sababu ya kuendelea kuipongeza. Lakini wapongeze waheshimiwa madiwani, na inaweza ikarudi kama ilivyo au ikaongezewa, kama kuna mapungufu basi akafanyiwa marekebisho. Mheshimiwa DC, tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2023 sisi kama chama tulitoa maelekezo kwa serikali. Muda wa kutatua migogoro ya ardhi ianzie tarehe 7 mwezi wa 7 mpaka tarehe 30 mwezi wa 10. Kwa tafsiri nyingine, hatukutaka wananchi wetu waendelee kuingia kwenye misukosuko ya kuto kuendelea kufanya shughuli zao za kiuchumi kwa mambo ambayo tunaamini yako ndani ya uwezo wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, kama ulikuwa ufahamu na wewe ni mgeni, lakini naamini wajumbe wako wakuu walikuwepo wanafahamu ili agizo ambalo tulilitoa. Sasa niseme kuhusu Kijungu. Nafahamu umeenda zaidi ya mara moja na kwa sasa umesema timu iko kule. Lile eneo la Kikareta kuna baadhi ya watu wanazuiliwa wasilime, lakini kuna wengine wamelima. Kwa tafsiri ile ile ambayo umesema kwamba sisi tunapaswa kuwa wamoja, hatutakiwi kutengana kutokana na shughuli tunazozifanya, kwa maana ya wao wafugaji, sisi wakulima. Lakini vyema mkafahamu nyinyi wote ni viongozi mliokuwepo hapa. Ardhi hii kila mmoja ana haki ya kuitumia. Tuna haki ya kuitumia kwa ajili ya kilimo, tuna haki ya kuitumia kwa ajili ya malisho. Katika eneo lile la Kikareta, jamii ya kifugaji karibia wote wenye mashamba pale wamelima, kwa taarifa ambazo tumezipata. Lakini jamii hii ya Waswahili ambao ni ya wakulima, ambao wakienda kulima wanapewa, inatolewa taarifa, wanakwenda kukamatwa na wengine wanawekwa ndani na kutishiwa tishiwa kuishi. Sasa Mheshimiwa DC, maelekezo yetu ya chama yako hivi. Kwanza, kuanzia kesho wananchi wapewe taarifa wakaanze kulima katika eneo lililobakia, kwa sababu ni maeneo yao halali kuanzia kesho. Jambo la pili, mgogoro ule unahusisha swala zima la no, ni mgogoro kati ya baina ya nyanda malisho ya Olengapa na wananchi wanaolima pale, kwa sababu pale kuna watu wamelima kwa takriban zaidi ya miaka 30. Tunaomba baada ya watu kuruhusiwa kwenda kulima, serikali mkasimamia zoezi ya kupima lile eneo la watu wanaolitumia kwa ajili ya kilimo. Baada ya kulipima, itisheni serikali za vijiji wanachama vilivyotengeneza Olengapa, kwa sababu kabla ya Olengapa lile eneo lilikuwa linatumika kwa ajili ya kilimo. Na kimsingi sisi tuna wajibu wa kusimamia haki za watu zisipotee. Kwa hiyo katika eneo hilo kuna haki za watu pia zipo. Mkitisha vile vijiji mtakuwa mmeshapata ukubwa lile eneo. Waambieni wakati Olengapa imesajiliwa na jeni imetoka, ile eneo lilikuwa linatumika kwa ajili ya kilimo. Kama wako tayari vijiji hivyo vitoe ardhi mbadala, wale watu waende wakafidiwe maeneo mengine, wapishe mpango wa nyanda za malisho uendelee, lakini tuhakikishe wananchi wasipoteze haki zao. Hilo ni jambo la pili. Mheshimiwa DC, tuna changamoto za uanzishaji wa nyanda. Mbaya zaidi nyanda zetu hizi zinapoanzishwa sijajua, nafikiri ni kutokufuata utaratibu tu. Njia ikishatoka huwa hatutakiwi kujadiliana mambo mengine yoyote. Kinachofuata ni utekelezaji tu. Lakini tunapata ugumu mkubwa sana wa kutekeleza njia hiyo kwa sababu kuna baadhi ya hatua zinakuwa zimerukwa katika maeneo hayo. Kwa mfano, huu mgogoro unaendelea maeneo ya Kikareta pale Kijungu. Kama hawa watu wangeshafidiwa mapema kabla ya jeni kutoka, leo tusingekuwa tunaumiza kichwa kwa ajili ya kuweza kutatua migogoro hii. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa DC, watu kuanzia kesho wakaendelea kufanya shughuli zao za kilimo kwa sababu ndio muda mwafaka wa kufanya shughuli za kilimo. Yawezekana mkaendelea kuvuta muda mkaja mkapata majibu mwezi wa 4 wakati muda wa kilimo umepita, na ndio mnaambia watu waende shambani wakalime. Nafikiri haitakuwa imekaa sawa. Kwa katika eneo hilo liwe hivyo. Lakini Kijungu kuna eneo lingine la Ngose. Pale kuna changamoto ambayo ni ndogo tu by the way. Kupitia mkutano mkuu wa serikali ya kijiji waliofanya cha mpango bora wa matumizi ya ardhi mwaka 2003 walikubaliana katika lile eneo ambalo litenga kwa ajili ya kilimo watu walime mazao ya muda mfupi. Changamoto imekuja, watu wanalima mazao ya muda mrefu. Sasa kilichobakia, kwa sababu yalikuwa ni makubaliano ya wananchi na waliweka maazimio hayo, ni wajibu wetu Na ni wajibu wenu kama serikali kwenda kusimamia na kuhakikisha wananchi wale wanabakia kulima mazao ya muda mfupi tu na wasiendelee kuzuia kulima kwa sasa, kwa sababu ni maamuzi ambayo waliyaweka wao wenyewe. Mheshimiwa DC, kwa Kijungu mara mwisho alipanga mpango bora wa matumizi ya ardhi mwaka 2003. Sasa mwende mkawasimamie na mwelekeze wafanye mkutano mkuu mpya kwa ajili ya kupanga mpango bora wa matumizi ya ardhi. Sasa hivi ishapita zaidi ya miaka 20 sasa. Kwa hiyo ni vyema wakafanya mapitio upya mpango bora wa matumizi ya ardhi ili kuondokana na hii migogoro ambayo haiishi. Mheshimiwa DC, kuna changamoto ambayo nayo kimsingi umekutana nayo Sunya kuhusiana na sehemu ya Samatwa. Asamatwa, changamoto iliyokuwepo pale ni ndogo. Wananchi waliridhia kuwapa SULEDO hekta 19,000 kwa ajili ya uhifadhi wa misitu. Lakini kwenye mapitio walioyafanya mwaka 2021 wakawa wamechukua zaidi ya hekta 22,000 ambayo kuna ongezeko la hekta 2844 ambalo wananchi wanalalamika eneo hilo hawajalitoa kuwapa SULEDO kulisimamia, ambalo leo katika eneo hilo la hekta 2844 ndio maeneo ambayo kimsingi kuna shughuli za kilimo zinaendelea katika maeneo hayo. Lakini nimesikia nimekuona by the way unafanya kazi na imeonekana umetuma timu na wewe mwenyewe umekwenda. Lakini katika eneo hili mimi niendelee kuomba, hatuna kipindi kingine cha kilimo zaidi ya kipindi hichi. Pamoja na jitihada unazoendelea nazo kutatua huu mgogoro, kwanza kapime hekta 19,000 za SULEDO zibaki SULEDO. Lakini katika hekta 2844 watu wanaendelea kufanya shughuli zao pale, waendelee kufanya shughuli zao za kiuchumi kama kawaida, wakati mnaendelea kujipanga kutatua tatizo hilo. Bila kufanya hivyo, tutaendelea kuwatia wananchi katika umasikini mkubwa, na dhambi hii tutakuja kuibeba sisi viongozi bila kujitambua, na hatutakuwa na namna ya kutubu, kwa sababu kuna watu watakuwa na umasikini wa kudumu. Mheshimiwa DC, niseme tu pale Asamatwa nilijaribu kufuatilia, maana kuna lugha zinasemwa kwamba kijiji kilitoa lile eneo